Maalim amezunguka, amefanya kazi kila mahala. Dhamana ya mimi kama kiongozi wa taasisi hii kumsitiri mzee wetu ni dhamana ambaye amenipa wajibu mkubwa wa kuhakikisha struggle yenu haipotei. Na mimi kama kiongozi na waahidi, tulikuwa pamoja tukiwa na Maalim, tutakuwa pamoja Maalim ametangulia mbele ya haki. Na kwa safu hii ambayo imekamilika, hatuna tena pengo. Safu imekamilika, chama cha kitaifa kabisa. Kitaifa kwa maana ya Zanzibar, kitaifa kwa maana ya Jamhuri ya Muungano. Una kiongozi wa chama anatoka Kigoma, huko mbali Kigoma, mbali kweli kweli. Una mwenyekiti wa chama anatoka Unguja. Una makamu mwenyekiti anatoka Kilimanjaro. Una makamu mwingine anatoka Pemba. Una katibu mkuu anatoka Tunduru. Kwa Tunduru nako ni mbali kweli kweli, si kama mmeshawahi kusikia. Ndio anakotoka hapo huyu Tunduru. Chama cha kitaifa hiki ndicho ambacho Maalim alitaka, na hiki ndicho ambacho sisi wanafunzi wake tunakwenda kukiendeleza. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana sana sana. Maanake kama swala ni madaraka, Maalim kuna cheo hapa duniani angekikosa, lakini yeye kwake hakuongozwa na madaraka, aliongozwa na nini ambacho wananchi wake wanataka, mpaka ameingia kaburini akiwa anapigania maslahi ya wananchi wake. Na hili ndio funzo sisi sote tunapaswa kulifuata. Ambaye anakuwa kwenye chama kwa sababu ya madaraka, ndio hao mtawaona, na sio wa kwanza, au sio? Ni wa kwanza? Simeona wengi wako